Jina la Bwana libarikiwe. Natamani tusimame tuombe kama muda wa dakika 3. Jue kile kitu ambacho unatamani Mungu aseme na wewe au aseme na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuende mbele za Mungu tukimwambia Mungu natamani kusikia hichi na hichi na hichi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, natamani kukusikia ukiomba. Nao muda wa dakika 3. Omba, omba, omba. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna picha naiona. Embu wanawake wote waliovaa nguo nyekundu. Sasa unajua mimi na shida kwenye rangi. Wanawake wote waliovaa nguo nyekundu. Hebu unaweza kusimama hapo. Nyekundu yenye mikono mifupi. Kwa chini namuona kavaa viatu kama vya kuchomeka. So hivi vya kuchomeka, lakini kama vya silver silver, rangi kama hiyo, vina rangi moja. Okay. Okay. Na ni kama alivyokuwa amekuja, alikuwa amebeba begi jeusi. Njoo. Simama hapo. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu kaniagiza nikuombea, sawa? Kwa sababu nakuona, lakini nakuona mwakani. Elewa? Nakuona mwakani. Na nakuona katikati ya madokta. Unanisikia?
Amina.
Nakuona katikati ya madokta. Na ni kama madokta wanakuwa confused. Wanakuwa confused. Na kuona umelala, lakini madokta wako confused. Hawajui wafanye nini. Kwa sababu kitu walichokuwa wamekizania sicho. Kitu ambacho walikuwa wamekizania sicho. Nataka kuuliza swali. Unafungaga mara ngapi kwa mwaka? Wewe unaweza kufunga kwa mara ngapi?
Sijafunga kwa muda mrefu.
Na Kwa sababu kitu ambacho nakiona ni kama kuna vidonda vya tumbo.
Ndio.
Unaelewa? Na kuona kama una vidonda vya tumbo. Na hichi kitu ambacho nakiona mwakani. Sawa, eh? Naona mwakani madokta wamekaa. Alafu wanagundua tatizo lako kubwa sio kitu ambacho ulikuwa unakidhania, lakini tatizo lako kubwa ni vidonda vya tumbo. Unaelewa?
Ndio.
Na wanajitahidi, alafu unatoka kwenye hiyo operation. Lakini ukitoka mambo yako hayawi sawa tena. Kuanzia baada ya hiyo tu operation na kuona ukipata shida ya tumbo, shida ya tumbo, shida ya tumbo, shida ya tumbo. Na nikiangalia ni kama hivyo vidonda vya tumbo. Baada ya kufanya hiyo operation ukarudi nyumbani, lakini nakuona ukiendelea kuumwa na tumbo, kuumwa na tumbo, kuumwa na tumbo, kuumwa na tumbo. So nahitaji nikuombee, sawa?
Ndio.
Nahitaji nikuombee. Kwa sababu hata sasa hivi kuna kipindi kuna majira yanakuwa tumbo la kusumbua sana.
Ndio.
Tumbo la kusumbua sana sana sana. Kuna wakati linapona, wakati mwingine la kusumbua, kuna wakati mwingine linapona. So hizi sio nguvu za giza. Umenisikia, eh? Sio nguvu za giza.
Ndio.
Ni issue tu ya udhaifu. Sawa, eh? Ni issue tu ya udhaifu.
Ndio.
Kwa Mungu ataenda kukuponya.
Amen. Amen.
Umenisikia, eh? Mungu ataenda kukuponya. Funga macho yako, nyosha mkono juu. In the mighty name of Jesus Christ. Hilo tumbo likakae sawa. Hilo tumbo likakae sawa. Ninakataa hivyo vidonda vya tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Ninakataa hivyo vidonda vya tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Hatapelekwa hospitali tena. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hilo tumbo halitapata shida tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Wakati namwombea yule dada pale, sawa, niliona kuna miali miwili ya moto imekuja kwenu nyinyi hapa. Wewe na wewe. Nyinyi ni ndugu? Ni ndugu?
Ndio, ni ndugu.
Ndugu. Ni ndugu kivipi?
Tumezaliwa pamoja, baba mmoja, mama mmoja. Ndio.
Wakati namwombea yule dada pale nikaona kuna miale miwili iko juu yenu. Baba yenu yuko wapi?
Yupo Dar es Salaam yeye.
Yuko Dar es Salaam.
Anaishi Mabibo.
Heshima mbili.
Ndio.
Na mama yenu?
Wote wanaishi pamoja.
Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alikiweka ndani yangu, sawa, eh?
Amina.
Kati ya wewe na huyu, nani mwenyewe mtoto? Huyu hapa. Mbona wewe ongee, wewe ndo unaongea sana.
Kwa sababu issue ya prophecy na musu huyu hapa. Unaona eh? Ndio maana nilipokuja tu nikamwangalia mtoto, si uliona eh?
Sawa.
Nikamwangalia mtoto. Kuna kitu ambacho mtoto anacho. Wewe nikuulize, katikati yenu nyinyi kuna mtu ambaye ana wito wa utumishi nyumbani kwenu? Kuna mtu mwenye wito wa utumishi?
Mimi ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji?
Ndio.
Na katika zile ofisi tano kuna mtu ambaye ana hizo labda mwinjilisti, mtume na?
Hapana, sijajua.
Hapana. Okay. Kwa sababu kuna kitu ambacho kiko kwa huyu mtoto. Sawa eh?
Sawa.
Na huyu mtoto ni mwinjilisti.
Amina.
Huyu mtoto ni mwinjilisti.
Amina baba.
Na ni vizuri sana akalelewa katika maadhi hayo.
Amina.
Unasikia eh?
Amina.
Babake na huyu yuko wapi?
Yupo Mwanza.
Yuko Mwanza. Kwa sababu nikimwangalia mtoto anapitia maisha magumu kidogo.
Ndio. Ni kweli.
Anapitia maisha magumu kidogo.
Ni kweli.
Lakini ndio mtu atakayekuja kukukomboa.
Amina.
Umenisikia?
Amina.
Ndio mtu atakayekuja kukukomboa.
Amina.
Sababu sasa hivi hata haelewi. Ila nakwambia wewe mama, ili ujue namna ya kuweza kumlea mtoto.
Amina.
Umenisikia?
Amina.
Kwa nini baba yuko Mwanza, huyu yuko, wewe uko hapa?
Yaani ni hali ya maisha hajakaa vizuri.
Kuna vitu ambavyo Mr. anavifanya huko Mwanza. Sawa eh? Sitaki kuviongelea. Unasikia? Sitaki kuviongelea. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha huyu mtoto unamlea katika maadili.
Amen.
Kwa sababu huyu mtoto ndo atakuja kukusaidia wewe. Sawa eh?
Amen.
Atakusaidia wewe.
Amen.
Na miaka 10, 12 mtaona tu ataanza kuwa na hiyo hali ya kutaka kuhubiri. Sawa eh? Na yeye wala sio apostle, sio mchungaji, sio nabii, yeye ana wito wa uinjilisti.
Amen. Amina.
Umenisikia eh?
Amen.
Lakini pia wote wawili, sawa? Wote wawili natakiwa kudili na mizimu upande wa baba yenu.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kuna kitu kinatokea upande wenu wote, sio wewe, sio huyu, hakuna kitu kinachofanikiwa.
Ni kweli.
Na ishu kubwa ni hiyo mizimu. Sawa eh?
Sawa.
So natakiwa kuomba sana kwa habari ya hiyo mizimu.
Sawa.
Sawa eh? Ili iweze kuachia.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Piga magoti chini, tuombe.
In the mighty name of Jesus Christ. Sante kwa ajili ya hili wingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Mungu kwa sababu unaweza. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Ninamwombea na huyu mtoto, kitu ambacho Mungu umekiweka ndani yake, shetani asije akakiharibu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Bwana kwa sababu imekuwa. Sante Bwana kwa sababu unafanya. Ni katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Naweza kuongea na wewe? Wakati nikiongea na wao kwa habari ya hiyo mizimu, Roho Mtakatifu akanifunulia kwako, sawa eh?
Sawa.
Na una mzimu wa nyoka, sawa eh?
Sawa.
Naona una mzimu wa nyoka kwa sababu na hiyo ishu ya mzimu wa nyoka inatafuna kila kitu chako.
Sawa.
Unanisikia?
Ndio.
Kila kitu chako inatafuna. Kila kitu chako. Kila kitu chako. Mfunga macho yako. Nyosha mkono juu. In the mighty name of Jesus Christ. We mzimu wa nyoka. We mzimu wa nyoka. We mzimu wa nyoka. Achia vitu vyake vyote. Achia vitu vyake vyote. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Naondoka. In the mighty name of Jesus Christ. Mko wawili. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Ondoka na msirudi tena. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Listen to me. Sawa? Listen to me.
Ukiwaangalia hawa wadada wote utaona kwamba hakuna mzungu, si ndio?
Ndio.
Hem, geuka angalia. Nisikize kitu ambacho Roho Mtakatifu amekiweka ndani yangu, sawa?
Sawa.
Hautakuja kumuoa mzungu. Sawa eh?
Sawa.
Yes. Mungu atamleta mtu ambaye atakuwa karibu na wewe sana. Sawa eh?
Sawa. Sawa.
Na akija huyo mtu
Sawa.
atajitahidi sana kukuboresha wewe. Umenisikia?
Ndio.
Na akiwa anafanya hivyo vitu anakuwa hana nia mbaya na wewe. Sawa eh?
Sawa.
Huyo ndo mke.
Sawa.
Umenisikia?
Ndio.
Huyo ndo mke. Kwa sababu Mungu akimleta huyo mtu kwako, kitu ambacho kitatokea ndani yako, utashangaa unampenda huyo mtu.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Utashangaa unampenda huyo mtu. Umenisikia?
Ndio.
Hem, piga magoti kwanza nikuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ukamsaidie akapate mke mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu najua umefanya. Asante Mungu kwa sababu najua umetenda. Ni katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini. Amen. Can I speak with you? Naweza kuongea na wewe please? Yes, yes, daddy. Nakuja, simama tu hapo. Kuna kitu ambacho ninakiona kwako, sawa?
Ndio.
Naviona viti vitatu. Nakiona kiti ambacho umekikalia wewe.
Ndio.
Alafu naona kuna kiti kingine. Alafu naona kuna kiti kingine. Na hivi vitu vimetofautiana kwa urefu. Kiti ambacho umekalia wewe ni kifupi, kinakuja kiti cha mbele yake kina urefu kidogo, alafu kinakuja kiti cha mbele yake ambacho kimejaa. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo vinatofautiana kiurefu. Na nikikuangalia wewe na kuona umetoka kwenye kiti cha kwanza ukakalia kiti cha pili. Ulipokalia kiti cha pili kuna mlango ukafunguka. Sawa eh? Kuna mlango ukafunguka. Ukaingia kwenye kiti cha tatu, kuna mlango ukafunguka. Nisikilize kwa makini. Sehemu uliopo wewe sasa hivi, sehemu ambapo unafanya kazi, sawa eh?
Ndio.
Ni sehemu ambayo ni kama unajutia. Umeelewa?
Ndio.
Kama unajutia. Lakini Mungu atakupa nafasi nyingine, sawa, kufanya kazi sehemu nyingine.
Ndio.
Na kwenye hii sehemu nyingine kuna mlango ambao utafunguka.
Amina.
Umeelewa eh? Na huo mlango ambao utafunguka utakufanya upate mume.
Amina.
Sikiliza kwa makini. Sio mume kutoka kwenye kazini kwako. Sio mume kutoka kazini kwako. Ukishaingia kwenye kazi nyingine kuna mlango utafunguka, sawa eh? Na huo mlango ukifunguka, jua kabisa kuna nafasi ya mume inakuja.
Amina.
Unaelewa eh?
Ndio.
Na ukifanya kazi kwa bidii hapo, kuna mlango wa tatu utafunguka. Na kuona ukiingia kwenye huo mlango wa tatu, na ukiingia kwenye huo mlango wa tatu ndio destiny yako imekamilika.
Amina.
Sijajua kutoka mlango wa kwanza kuingia mlango wa pili kwenda mlango wa tatu. Maana unaweza ukaniuliza kwamba mlango wa kwanza nitakaa kwa muda gani? Sijui. Umeelewa eh?
Ndio.
Sijui. Kama Roho atanifunulia basi nitakwambia. Lakini sijui mlango wa kwanza utakaa muda gani, mlango wa pili utakaa muda gani, na mlango wa tatu utakaa muda gani. Lakini hichi ndio kitu ambacho nakwambia, kwenye mlango wa pili Mungu atakuletea mahusiano. Sawa eh?
Amina.
Ehe. Hata kama sasa hivi uko kwenye mahusiano. Lakini kitu ambacho ninakiona, sawa eh? Kwenye mlango wa pili Mungu atakuletea mahusiano.
Amina.
Sio kwamba huyu ukamdamp wala haina shida. Umeelewa eh?
Ndio.
Lakini kwenye mlango wa pili Mungu atakuletea mahusiano mengine.
Amina.
Sawa eh?
Ndio.
Na kutoka kwenye mlango wa pili kuingia kwenye mlango wa tatu utakuwa ni tayari kwenye destiny yako umeshafika. Na nikiangalia juu yako naliona wingu. Sawa eh?
Ndio.
Ni wingu la ulinzi. Unasikia?
Ndio.
Naliona wingu la ulinzi. Ukiangalia toka ulivyozaliwa mpaka sasa hivi ulipofika, kuna mengi sana unayajua ambayo Mungu akuepusha nayo
Ndio.
kwa sababu ya hilo wingu la ulinzi. Unasikia?
Ndio.
Nyosha mikono yako juu. Hilo wingu likashuke juu yake kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus Christ. Yes. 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 Hilo wingu likashuke juu yake kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. It is done. In Jesus' name. Okay, nakuja ngoja niende kule kwanza. Kuna kitu ambacho nakiona kwako, sawa? Nikikuangalia na kuona kama visiki vimekuzunguka vingi. Umenisikia?
Ndio.
Kama visiki vimekuzunguka. Na kuna kitu nakisikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, sawa eh?
Ndio.
Ananiambia kwamba hivyo visiki ambavyo vimemzunguka ndio visiki ambavyo vinampa shida yeye kuendelea kwenye utumishi. Kwa sababu nakuona ukifunga sana. Niko sawa sawa eh?
Ndio.
Nakuona ukifunga sana, lakini matokeo ya kufunga ni yani kwa kiwango ambacho unafunga, sawa eh?
Ndio.
Ungetegemea matokeo yawe makubwa sana.
Ndio baba.
Lakini kila ukifunga Matokeo yake unaona ni madogo kabisa.
Ndio baba, ni kweli kabisa.
Na kuna wakati mwingine unakuwa unajiuliza ni nini ambacho ninakiona. Unajiuliza kwamba kwa nini hivi vitu vinatokea?
Ni kweli baba.
Weka mkono wako kushoto hapa kwenye moyo. Lakini ukiacha hivyo visiki, sawa?
Ndio baba.
Na kuona wewe na muona na mke wako.
Ndio baba.
Mkiwa mmelala na muona mwanaume katikati. Na ndio maana kunakuwa kuna shida kupata lile tendo.
Ni kweli baba.
Ninachoongea ni kweli.
Ni kweli.
Mke wako yuko hapa?
Hapana baba. Hajafika leo.
Hajafika.
Ndio.
Jumapili atakuja.
Ndio baba.
Kwa sababu nikimwangalia mkeo, sawa,
Ndio baba.
ninaona huyu mwanaume, sawa, na kuna wakati mkeo anaongea isivyokuwa kawaida.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Wewe ni mtu wa kutokuongea sana, lakini mkeo anaongea.
Ni kweli baba.
Shida kubwa ambayo anayo ni huyo mwanaume. Sawa?
Sawa baba.
Ni mwanaume wa kiroho. Umenisikia?
Ndio baba.
So Mungu ananiambia kwamba sawa, nikisha kuombea hivyo visiki vyote vilivyokuwa vimekuzunguka vitaenda kukuachia.
Ndio baba. Ndio baba.
Na hata wakati unakuja hapo ulikuwa unasema kwamba natamani mtumishi wa Mungu aongee na mimi.
Ni kweli kabisa.
Sasa kila mtu akiwa anasema hivyo, natamani mtumishi wa Mungu aongee na mimi, nitaongea na nani? Bwana Yesu asifiwe. So I'll pray for you. Sawa? Hii mizimu yote nayoiona, kuna mizimu 9 inasema hatutamwachia huyu akutumikie wewe. Mke wako anataka kuniona Jumapili, sawa?
Sawa baba.
Sasa nakuja hapa kanisani?
Ndio baba.
Anataka kuniona Jumapili.
Sawa baba.
Funga macho yako. In the mighty name of Jesus Christ. Aya, mnamwachia haraka. Come out! Demon. Come out! Come out! In the mighty name of Jesus Christ. Wote mnamwachia. Wote mnamwachia. In the mighty name of Jesus Christ. Achia haraka. In the mighty name of Jesus Christ. In In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, ninaomba nikiamini. Amen. Nisikilize. Nilikuwa nataka niondoke na Roho Mtakatifu akaniambia nikupake mafuta. Sawa eh? Manake kuanzia leo hii Mungu ataanza kujifunua kwako. Mafuta sio mpaka nikachukue kule. Ni mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Sawa? Nyosha mkono wako. Mpake Bwana Yesu mafuta sasa. Receive the grace. The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name I pray. Amen. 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 Mungu akupaka mafuta. Ninamwona baba wa huyu mtoto.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kama ninavyoongea sasa hivi, sawa?
Ndio.
Huyo baba ana shida ya mgongo. Sawa?
Ndio.
Kuna shida inamtokea sana kwenye mgongo.
Ndio.
Na itamtokea sana hiyo shida to the extent ifikie kipindi ni kwamba itatoka shida kwenye mgongo itahamia kwenye mguu.
Ndio.
Na ninaiona stroke kija kwake. Kitu kimoja ambacho ni nani yako? Huyu mister ni na mahusiano naye gani?
Ni mume wangu.
Kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya, sawa eh?
Ndio.
Mshauri akapime pressure.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Mshauri akapime pressure kwa sababu naona shida ya mgongo, lakini naona pia ikihamia kwenye mguu.
Ndio.
Na ikihamia kwenye mguu itampa shida sana. Sana sana sana.
Ndio.
Atakuwa hawezi kwenda kazini. Umenisikia?
Ndio.
Lakini shida itakuwa imeanza kwanza kwenye mgongo. Itakuwa imeanza kwenye mgongo alafu itaenda itahamia kwenye mguu.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio baba.
Anaamini mambo ya wokovu?
Ndio, anaamini.
Kama inawezekana kesho aje.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kesho tuna siku ya healing, sawa?
Ndio.
Kesho aje.
Sawa.
Kwa sababu nikimwangalia naona itamletea shida kwenye mguu. Na ikishampa shida kwenye mguu ataanza kuburuza huo mguu. Watafanyisha mazoezi lakini
Ndio.
hautarudi kama ulivyokuwa mwanzoni.
Ndio.
Unasikia?
Ndio baba.
So ni vizuri sana Akaja kwenye huduma ya uponyaji.
Ndio.
Lakini naiona changamoto kubwa kwako, sawa eh?
Ndio.
Ni kama kuna mawazo yanakujia kichwani, sawa eh?
Ndio.
Ni kama unawaza kwamba hii mimba unaweza usifanikiwe kuzaa.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna kitu kinakujia kichwani kama naweza nikajifungua mtoto, aidha nikapoteza mtoto au mimi nikapotea. Huyu mtoto wako ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Nisikilize. Hiyo yote ni ujanja ujanja ambao unaleta shetani.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Utajifungua salama, wewe utakuwa salama na mtoto wako atakuwa salama.
Amen.
Hiyo hofu ambayo anaileta shetani ikizidi kujengeka ndani itakuletea shida.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio baba.
Mume wako kesho kama anaweza kuja aje, kwa sababu tutakuwa na siku ya uponyaji.
Ndio. Ndio.
Ninaamini kabisa Mungu ataenda kumgusa.
Ndio.
Sawa eh? Kaa hapo kwenye kiti nikuombea. Katika ulimwengu wa roho ninamuona mtu, sawa eh? Kanyimwa visa mara mbili. Kanyimwa visa mara mbili. Kanyimwa visa mara mbili. Stand up, stand up. Come. Come. Nyosha mikono yako juu. Mara tatu utaenda kufanikiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Ninamuondolea mipaka yote. Ninamuondolea mipaka yote. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Atakapoenda tena ubalozini, kila kitu kitakuwa sawa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Nataka ukaitoe hiyo hofu, sawa eh? Yaani wewe sema kabisa kama mtumishi alisema kwamba nitajifungua salama na mtoto wangu atakuwa salama.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hofu ni pepo. Ninakuamuru wewe hofu umwachilie huyo mara moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia na uondoke kabisa. Achia na uondoke kabisa. Achia na uondoke kabisa.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. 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 It is well with you, okay? Naweza kuzungumza na wewe? Yes. Umesomea kitu gani? Umesomea kitu gani? Okay. Sasa hivi unashughulisha na nini?
Nafanya kazi na biashara
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, sawa? Nikikuangalia wewe na kuona ni mfanyabiashara 100%. Umenisikia? Na kuona ni mfanyabiashara 100%. Hata huko kwenye kazi sijui ulifuata nini. Kwa sababu ninakuona ukipita kwenye barabara, sawa? Na ukafika sehemu ni kama roundabout. Umeelewa? Na ukaanza kuzunguka pale kwenye ile roundabout. Kwenye ile roundabout. Lakini kuna barabara moja imeandikwa biashara. Sawa eh? Lakini wewe unakuona unazunguka pale kwenye ile roundabout, unazunguka pale kwenye ile roundabout, unazunguka pale kwenye roundabout. Kitu ambacho Mungu akiweka ndani yako, sawa eh? Ni kuwa mfanyabiashara. Na ndio maana unafanya kazi lakini unawaza biashara. Na haimaanishi kesho ka resign kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kusudi la Mungu, sawa eh? Ni kwa wewe kuwa mfanyabiashara. Sasa unatakiwa ukishajua kusudi la Mungu ni nini, unaweka nguvu nyingi kwenye eneo la biashara. Unafanya biashara gani?
ya printing, branding, decoration na zawadi.
Na kuona ukiendelea zaidi sana kwenye eneo la zawadi. Sawa eh? So fikra yako ikae kwenye hilo eneo. I want to pray for you, okay? Sit down there. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Mungu kamwezeshe kwenye ile eneo la biashara. Ukamwezeshe kwenye ile eneo la biashara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Sante Mungu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen. So muda wote fikiria, sawa eh? Kwamba umeitwa kwa ajili ya eneo la biashara, sawa eh? Unaweza ukawa unafanya kazi yako lakini kwa ukubwa sana unaliangalia eneo la biashara kwa sababu huko ndo kwenye wito wako. Sawa eh? Can I talk to you please? Sijui unafanya kazi gani kwa sababu nakuona ukiwa unapinda nondo.
Ni mkandarasi.
Ni mkandarasi. Kuna kitu ambacho nataka kuongea na wewe, sawa?
Sawa.
Kuna wakati unaona kama kila kitu kiko sawa, lakini ukikaribia tu kukichukua kile kitu, mambo yanaharibika.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu unajitahidi kufanya vitu vingi, lakini kila kitu kikianza kwenda sawa, ukikaribia tu kukigusa kile kitu, mambo yote yanaharibika.
Ndio baba.
Unaanza zero.
Ndio baba.
Na sababu kubwa nayoiona kwako, sawa, eh? Kuna mmoja kati ya girlfriend zako alikuchezea. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Na ulivyomwacha huyo girlfriend, akaapa kwamba hautafanikiwa. Na huyo girlfriend namfahamu. Umenisikia?
Ndio.
Akaapa kwamba hautafanikiwa. Na ndio maana tokea kipindi hicho unajitahidi, unafanya kazi, vitu vinaenda, lakini haufanikiwi. Uchawi upo jamani. Uchawi upo. Ni vizuri tukawa kwa Mungu moja kwa moja. Siwezi kumtaja, sawa eh? Mimi sinaga hayo mambo. Sawa eh?
Sawa.
Utanifuata ofisini.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Utanifuata ofisini nitakuelezea. Na kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa kumsamehe.
Sawa.
Umenisikia?
Sawa.
Unatakiwa kumsamehe. Piga magoti. Nisikilize, nisikilize. Baada ya maombi haya, sawa eh? Mungu ataenda kukusaidia. Kila kitu chako kitaanza kwenda. Hata kama ukiona vitu haviendi, sio kwa sababu ya yule mwanamke. Umeelewa eh? Yes. Sio kwa sababu ya yule mwanamke. Leo nitaenda kukuombea na hizo spiriti zitakuachia. Sawa?
Amen.
Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, na viondoa vitu vyote vya kichawi vilivyokuwa vikimshikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaviondoa vitu vyote vinavyomfunga, vitu ambavyo yule mganga aliambiwa avifanye, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninamweka huru sasa. Ninamweka huru sasa. Ninamweka huru sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, amen.
Acha wiki hapa inaokuja, ile wiki nyingine Jumatatu unione. Sawa? Kuna kitu ambacho nakiona ndani yako, sawa?
Ndio.
Usije ukatafuta kusoma masters Tanzania. You understand?
Ndio.
Kwa sababu nikikuangalia ni kama destiny yako iko nje. Umeelewa?
Ndio.
Na Mungu atakapofungulia mlango wa kusoma nje, sawa?
Ndio.
Itakuwa ndo moja kwa moja. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu hata Mr. hawa wote ambao wako sasa hivi na wewe, au nisiseme, hamna mwenye mpango wa kukuoa. Umeelewa? Hamna mwenye mpango wa kukuoa. Lakini Mungu akishakufungulia mlango wa kwenda nje, sawa? Ndio ninaona kuna mlango mwingine unafunguka.
Ndio.
Ukifanikiwa ukaenda nje, sawa?
Ndio.
Kuna kitu Mungu atakuwa anakifanya kwenye maisha yako, sawa?
Sawa.
Kwa sababu na kuona ukipata kazi ukiwa uko huko nje. Umeelewa?
Ndio.
Na kuambia hivi vitu vyote ili uweze kuamini. Umenisikia?
Ndio.
Kwa sababu even hata nikiangalia ni kama uteuzi fulani utafanyika kwenye maisha yako. Umenisikia?
Ndio.
Uteuzi fulani utafanyika kwenye maisha yako. Na hata huo uteuzi ukifanyika usije ukanisahau. Na mimi nimekuwa kama Yusufu. Usije ukanisahau.
Sawa.
Kwa sababu ninakuona ukiwa nje na Mungu akakufanikisha ukiwa huko nje. Umenisikia?
Ndio baba.
Unajua mazingira ya kwenu, sawa?
Ndio.
Ni kama wote wanakuangalia wewe.
Kweli.
Ni kama wote wanakuangalia wewe. Na Mungu ataenda kukutukuza isivyo kwa kawaida.
Amen.
Listen to me. Hautakuwa na struggle. Umenisikia? Hautakuwa na struggle. Hautakuwa na struggle kabisa. Hautakuwa na struggle. Nikikuangalia na kuona ukiwa unapita kwenye njia, na hiyo njia naiona kama utukufu uko chini. Umenisikia? Kwa hiyo hautakuwa na struggle. Utakuwa unafanya vitu na watu watakuwa na respond juu yako. Na hata sasa, sawa, kuna favor ambayo iko juu yako. Umenisikia? Kuna favor ambayo iko juu yako. Hamna mtu ukamfuata ukamwomba kitu chochote akakunyima. Umeelewa?
Ndio baba.
Ni kama una hiyo favor ambayo unatembea nayo.
Kama na wewe favor unatembea nayo, nyosha mikono yako juu. Mungu atakuacha. As long as umeamua kumtumikia, Mungu atakuacha. Mungu atakuacha. Mungu atakuacha. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Grace ya Mungu ikawe juu yako. Grace ya Mungu ikawe juu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ukamsaidie Bwana. Maana chochote atakachokua nakifanya, atakifanya kwa jina lako. Umtukuze, umtukuze, umtukuze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Sante Mungu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Na kuanzia sasa chochote atakachokuwa na kihitaji ukampatie, ukampatie, ukampatie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaomba nikiamini, amen. Amen. Wakati namwombea yule binti kule nyuma, sawa,
Ndio baba.
nikaona grace hiyo hiyo iko kwa Faith. Iko kwa Faith. Ninamuona Faith, sawa,
Ndio baba.
akiwa na grace ya kuishi nje ya nchi. Faith ana passport.
Anapata nadhani after this week, yuko pale atatuambia lini anapata, maanake alikataa.
Njoo. Unaweza ukaketi tu. Nafanikiwa sana kwa sababu ya mama yenu. Kwa ni vizuri sana kumtii. Nataka ukishapata hiyo passport, sawa, uje niweze kuiombea. Kwa sababu ile grace ambayo niliona kule nyuma, naiona hiyo grace ikiwa kwako pia. Piga magoti yako nikuombea. Watu wote nimeshane vichwa. Kuna watu ambao destiny yao ni kuishi nje ya nchi. Funga macho yako, usifungue macho yako.
Kuna watu ninavyozungumza na wewe umekuwa ukiota ndoto, na Roho Mtakatifu atakuja kwako kwa nguvu sana. Hata kama ndo ulikuwa haujui, kuanzia leo hii utajua. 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 Kuna watu wengine wanafanya tu biashara, wana hizo limitation, lakini kusudi la Mungu ni wao wakafanye biashara abroad. Ni wao wakafanye biashara abroad. Wengine ni wafanyakazi tu. Nikienda kuhesabu mpaka 3, kuna nguvu ya Mungu itashuka juu yako. Na utajua kabisa kwamba Tanzania sio sehemu yako ya kuishi. Na nikihesabu mpaka 3, kama kuna limitation zozote zitakuachia. Moja, ukiwa umefunika macho yako hivyo hivyo. Mbili, tatu, receive your grace. Receive the grace. Receive the grace. Grace ya kuishi nje ya nchi. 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 Receive it. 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 Za kufanya biashara nje ya nchi. Za kufanya biashara nje ya nchi. Receive it. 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 Raka daka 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 daka. Ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ninasema ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukapokee grace ya kuishi nje ya nchi, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akakupe favor isiyozuilika. Mungu akakupe favor isiyozuilika. Mungu akakupe favor isiyozuilika ya kwenda nchi yoyote duniani, ya kwenda nchi yoyote duniani, ya kwenda nchi yoyote duniani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiwa umefungua tu macho yako, nisikilize kwa makini.
Nisikize kwa makini. Kama nafsini mwako unajua kabisa, kuna wakati mwingine ukikaa unawaza, kuna wakati mwingine ukikaa unaota, unajua kabisa mimi sitaki kuishi hapa Tanzania, na wataka tu watu hao kwanza. Unajijua kabisa, hata kama nguvu za Mungu hazikushukia, lakini kuna kitu nakijua. Kwa mfano mimi hapa najua kabisa nitaishi hapa Tanzania kwa ajili ya kazi ya Mungu, nitaishi hapa Tanzania. Lakini unajijua kabisa kwamba mimi Tanzania sio sehemu yangu ya kuishi, na destiny yangu sehemu. Chukua sadaka yako. Wale wote ambao wanajua kabisa hawana mpango wa kuishi hapa Tanzania, chukua sadaka yako afu simama juu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante Mungu kwa sababu kuna wengine wanatamani lakini hawajui wataendaje. Kuna watu wengine wanafanya biashara lakini hawajijui huko nje wataendaje. Kuna wengine wanatamani kusoma lakini hawajui huko nje wataendaje. Kwa sadaka hizi walizozishikilia, kwa sadaka hizi walizozishikilia, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kila mtu aliyeshika hii sadaka ukamwezeshe, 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 by any means ukamwezeshe aende nje ya nchi, aende nje ya nchi, aende nje ya nchi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Bwana Yesu kwa sababu utafanya. Sante Bwana Yesu kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai naomba nikiamini, amen.